Afya na mazingira vinategemeana. Afya ni mazingira na mazingira ni afya. Huwezi kuwa na afya nzuri na njema bila kuwa na mazingira mazuri. Yaani bila kuyatayarisha mazingira yako mazuri ambayo yatakupelekea wewe una afya njema. Na huwezi kuwa na afya njema na huwezi kuwa na mazingira mazuri. Yaani huwezi kuwa na mazingira mazuri bila kuwa na afya njema.
Pale ambapo unamuona mnyama ana dalili za maradhi, hutakiwi kumchezea. Mshafahamu? Aidha upate ushauri kutoka kwa wataalamu wa nini? Wa afya ya mifugo. Kichaa cha mbwa kinasababishwa na yule mnyama ambaye ni mbwa kukutafuna. Akikutafuna, wapenzi wa mbwa, tunakukosa.
Siku ya mazingira duniani ni siku ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 Juni kwa kila mwaka, ikiwa na lengo la kuhamasisha jamii duniani kote na kueleza masuala yanayohusu mazingira sambamba na kuyatunza na kuyaboresha. Utambuzi wa siku hiyo, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA wamefanya ziara ya kutembelea skuli ya Mtende kwa lengo la kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira pamoja na kukabidhi miti ya skuli hiyo.
Leo serikali ya wanafunzi na ikiwepo na klabu ya mazingira kutoka kampasi ya Kizimbani wamekuja kwa ajili ya zoezi zima la kusafisha na kutoa elimu katika jamii. Nitoe wito kwa wanajamii na kwa Wazanzibari kwa ujumla, tuwe na kawaida ya kutunza mazingira kwa sababu mazingira ukiyatunza na wewe pia ipo siku yatakuja kukutunza. Hilo nitoe shukurani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Yeye ni mdau mkubwa sana na wa kwanza katika kuzingatia mazingira. Hivyo sisi kama wanafunzi wake ama sisi kama wanachama wake pia vile vile tunampenda na pia vile vile tunamsapoti kwa swala zima la kutunza mazingira.
Akizungumza na wanafunzi hao, afisa wa mazingira wilaya ya Kusini Unguja Ramadhan Haji Ame amefurahishwa kwa kitendo hicho cha wanafunzi kusafisha mazingira na kutoa elimu kama anavyoeleza.
Katika kuendeleza azma ile ile ya kutoa elimu ya mazingira katika shehia zetu hizi, kama afisa mazingira wa wilaya, mimi nafarajika sana kuona kwamba nasaidiwa kazi na kwamba taifa sasa naona kwamba tayari limeweza kuona na kutambua umuhimu wa mazingira, umuhimu wa kutunza mazingira, umuhimu wa kulinda mazingira na umuhimu wa kuhifadhi mazingira yetu. Kwa kweli mie sina mengi, niseme tu kwamba kitendo hichi ambacho mmekifanya kwa kuja kwenu kushirikiana na jamii hizi ni kitendo ambacho kikubwa. Si tu tuendeleza kutoa elimu, lakini tumeendeleza kutunza mazingira, lakini jengine tunaendeleza kutokana na huo utunzaji wa mazingira, basi tunauendeleza uhai na kuendeleza dunia kuendelea iwepo. Mada zimetolewa nzuri nzuri, na tunawapongeza watu wa mada kwa sababu hizi ndio tunazokumbana nazo, changamoto ambazo zipo zimeelezwa, uharibifu wa mazingira kwa ujumla, baharini, ardhini, majini, tayari hewani, lakini pili imezungumzwa maradhi. Hivi ni vitu ambavyo kama wanadamu na kwa umoja, sio kwamba sio kazi tuhisi kwamba hii ni kazi ya labda afisa tu au jamii fulani tu. Haya mambo ya kimazingira yanataka umoja. Kama tunavyofahamu sio wana mazingira tunasema mazingira hayana mipaka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa klabu ya mazingira Chuo Kikuu cha Taifa SUZA Khalid Suleiman Mohamed, wakiwa wanaendeleza shamra shamra siku ya mazingira, alikuwa na haya ya kusema.
Leo wanafunzi wa SUZA kwa ajili ya kuendelea kuadhimisha zile shamra shamra za siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo na sisi katika kuendelea zile harakati zetu, kwa sababu tulianza wanafunzi wa SUZA darajani pale tulifanya usafi, lakini pia tulienda katika skuli ya Kiembe Samaki pia tulifanya usafi pia pamoja na kutoa taaluma afya mazingira. Hivyo leo tumeanza zoezi hili ama tunaenda kuhitimisha zoezi hili katika kijiji cha Mtende, Shehia Mtende, kijiji cha Makunduchi. Tumeanza na zoezi la utoaji wa taaluma katika shule pale, lakini pia tumefanya zoezi la upandaji wa miti, lakini kuna taaluma Taaluma za compost pamoja na taaluma nyingine, lakini tumekuja hapa katika maeneo ya fukwe pia kufanya usafi, kwa sababu kama tunavyoona ni watu tofauti, watu mbalimbali wanakuja hapa na kufanya matumizi mbalimbali au hii mahitaji yao maalum. Kwa hiyo wamemaliza wanashindwa kutunza mazingira. Hivyo tuko hapa kuhamasisha jamii katika kutunza mazingira. Kwa hiyo tunafanya usafi wa pamoja, wanafunzi wa kushirikiana campus tofauti za SUZA. Kuna campus ya Mbweni, kuna campus ya Tunguu, lakini campus ya Kizimbani, wote wapo hapa katika kuadhimisha siku hiyo na kushirikiana kwa pamoja. Lengo kubwa kuja hapa kwenye kufanya usafi huu ni kumalizia yale maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, lakini pia kama mwendelezo wetu klabu ya mazingira Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA, tuna tabia ya kutembelea maeneo mbalimbali kufanya usafi, lakini upandaji wa miti na taaluma mbalimbali za afya pamoja na mazingira, ili kuwapa watu tahadhari kwenye kujikinga na maradhi ya maambukizi au ya mlipuko kama kipindupindu, kichocho na homa za matumbo zile ya kuharisha na kutapika sana. Wito wangu kwa jamii ni kwamba naendelea kuwahamasisha watu kama tunavyohamasisha kila siku katika kutunza mazingira, kwa sababu kuna faida nyingi za utunzaji wa mazingira kama kujiepusha na maradhi hayo nimesema ya mlipuko, lakini pia mazingira yanatutengenezea mandhari nzuri kama tunavyofahamu, miti tunakuwa ni kama bustani, lakini pia tunabadilishana hewa. Kwa hiyo ni mzuri sana kiupande wetu, na pia natoa wito na wahimiza watu kutunza mazingira kwa kupanda miti pia.